Ongea injili ambayo imetubadili na ina uwezo wa kukubadili.
Ndiyo.
Hebu nisomee waraka wa pili wa Petro wa Korinto kwanza sura ya kwanza sura 5. Karibu soma. Unasomaje?
Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu
Kwa maana twajua nyumba ya maskani yetu
iliyo ya dunia hii ikiharibiwa,
iliyo ya dunia hii ikiharibiwa,
tunalo jengo litokalo kwa Mungu,
tunalo jengo litokalo kwa Mungu,
nyumba isiyofanywa kwa mikono,
nyumba isiyofanywa kwa mikono,
iliyo ya milele mbinguni.
iliyo ya milele mbinguni. Hapo naomba tuelewane kidogo. Nyumba na maskani hii ikiharibiwa, tunalo jengo tutakalolikuta kwa Mungu au litokalo kwa Mungu.
Litokalo kwa Mungu.
Tutalikuta kwa Mungu au litokalo kwa Mungu.
Litokalo kwa Mungu.
Wakati wewe unajua mwili usioharibika utaukuta kwa Mungu. Paulo anasema liko jengo litatoka kwa Mungu litakuja hapa chini. Kwa kuna uwezekano hilo jengo utapishana nalo. Wakati unakwenda mbinguni, una mwili wa kina Mwangatere, una mwili wa kina Sisoja, una mwili wa kina Chacha Marwa, una mwili wa kina Bujonde, una mwili wa kina Mwagona. Unakwenda kule mbingu itakushangaa. Inasema wanaokuja huku ni wenye mwili uliofanana na watu wa huko. Ule mwili wanauvaa wakiwa duniani, hawavai wakiwa mbinguni, wanavaa wakiwa duniani. Hivyo sisi kile kao litokalo juu sio tutakalolikuta juu. Hebu rudia kusoma wa mstari. Najua naongea vitu vigumu kwa walimwengu. Wanasema naongea nisihubiriki injili. Nasema hiyo ndo injili. Liko kao litokalo juu ambalo mbingu zilitaka ulivae. Juu ya ushema ambao umekuchanganya, unataka liko kao Mungu anataka uvae, na ukivaa kao hilo hakuna chochote kinachoweza kukudhuru, hakuna chochote kinachoweza kukuharibu, hakuna chochote kitakachokuacha ubaki mnyonge. Liko kao litokalo juu mbinguni. Mshike mkono jirani yako, mwambie liko kao litokalo juu mbinguni.
Liko kao litokalo juu.
Liko kao litokalo juu mbinguni.
Liko kao litokalo juu mbinguni.
Hebu endelea kusoma, usirudie pale, watasoma tu kwa wakati wao. Endelea kusoma.
Maana katika nyumba hii twaugua,
Maana katika nyumba hii twaugua,
tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni.
tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo wapi?
Mbinguni.
Au tutakalo likuta mbinguni? Litokalo wapi?
Mbinguni.
Maana katika maskani hii twaugua, tunavyoomba kwa nguvu twaugua, tunavyofunga funga twaugua, tunavyoimba kwa nguvu twaugua, tunavyohubiri kwa gharama zetu twaugua, tunavyokwenda mijini na vijijini twaugua. Sio ili tuvuliwe, bali tuvikwe kao letu lishukalo kutoka juu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yule jamaa pale ananyosha bendera, yule ni askari yule. Yule alivunjika kwenye ajali, na ajali za utu uzima, mguu wote ulivunjika na wakaweka machuma. Aliposikia habari hii ya kwamba tunavikwa kao litokalo mbinguni, na hilo hatuviki kwa kuwekea mkono, uaskari wake aliweka chini, akaanza kuugua, akaanza kuugua, akisema Bwana, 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 nataka kuvikwa kao langu litokalo juu. Alikuwa na magongo bila hata kuwekewa mikono, akajikuta magongo anatupa, anaanza kuendelea, anasema Bwana, twaugua. Ndani ya wiki ile akaenda kutoa vyuma kwenye mguu, magongo kwa heri, kuvunjika mfupa kwa heri. Sasa hivi yuko anaponda kazi, anapiga kazi. Leo nimepita naye kwenye ofisi yao, nakuta ameichakaza ofisi, anasema twendeni kwa Mungu.
Unajua askari trafiki kuokoka kikosi kazi, ujue Mungu kamuokoa kweli, kwa sababu kikosi kazi haturuhusu rushwa.
Ile betri nyingine ile. Kuna moja iko pale. Niweke chaji inapeleka.
Huyu hata kila kukamata akachukua rushwa, toa taarifa.
Ipo kwenye chaji inapeleka. Ipo kwenye chaji.
Kikosi kazi haturuhusu rushwa. Sisi tunataka tuwe safi kama baba yetu alivyo safi. Lakini kitu ninachoongea hapa ni kao litokalo juu, likiingia juu ya mwili wako, hakuna maradhi mnayoita ya ukoo wako yatabaki kwenye mwili huo. Hakuna udhaifu unaosema sijasoma, utabaki ukitembea kama hujasoma. Inawezekana kazini unakofanya una mabosi unawaita bosi, lakini kao litokalo juu likisha kukaa juu ya mwili wako, utashangaa badala ya wewe kutetemeka juu ya bosi, bosi atatetemeka juu yako, bosi atatetemeka juu yako, kwa sababu liko kao litokalo juu. Kao litokalo juu halitegemei wewe kupandisha cheo. Hata ukishushwa cheo, lakini mabosi watatetemeka juu yako, kwa sababu liko kao litokalo juu. Sio utakalolikuta juu, litokalo juu.
Litokalo
Tunahubiri na kuimba sura kwa namna hii, twaugua, si kwamba twataka kuvuliwa, bali twataka kuvikwa kao letu litokalo juu. Sehemu ya kao hilo mimi nimevaa, huwa nakwenda nalo nikiwa mzima miaka na mikaka. Mafua yanaingilia huko yanatokea kule, hata nyumba nzima mupige chafya, mimi tu katikati yenu, kupita katikati yenu, kwa sababu nilikwambia ya kwamba kwenye maisha yako anahitajika mtu wa nne, ya kwamba mtu wa nne akiingia, kwa sababu dunia hii hata vihoma navyo ni visimba, navyo vinaunguruma, vihoma navyo vinakutetemesha, maisha nayo yanakutetemesha, biashara zinakutetemesha, umesoma kazi hamna, vinakutetemesha. Vyote hivyo ni visimba, lakini yuko simba wa kabila la Yuda ambaye ni mtu wa nne, akiingia ndani yako akisema sijui mwaka kesho itakuwaje, unasema ninaye simba wa kabila la Yuda. Yeye njaa ikinguruma, yeye anaunguruma. Kisukari kikinguruma, yeye anaunguruma. Homa zikinguruma, na yeye anaunguruma. Na ndio maana unaweza ukajikuta miaka inakwenda, maaskofu wanalazwa mkoani, wewe tu kuwaletea habari. Wakisema ni nini wewe, unawaambia nyie mna uaskofu, mimi nina mtu wa nne. Ninyi mnahubiri sadaka na matoleo tu, mimi nina mtu wa nne. Kama wajaelewa kwa habari ya mtu wa nne, basi unasema mimi ninalo kao lishukalo kutoka juu, ambalo nikisha kuvikwa sitakuwa uchi tena. Hebu nisomee malizia hapo. Naongea maana ya ibada, sababu za kuabudu. Acha kuabudu ambacho wewe kumekwata na mistepu tu, unafurahi tu mistepu tu. Acha kuabudu huko. Mahoma ziko pale pale, mashaka yako pale pale.
Pale pale, pale pale,
Wapagani wanaingilia mlango wa hospitali, wanatokea huu, na wewe unaingilia huu, unatokea huu. Mnapishana chooni kwenda kuharisha. Hakuna kilichobadilika. Umebadilisha tu Bwana asifiwe na kuimba kwaya, lakini yeye alikuja uwe na uzima, kisha uwe nao tele. Kwa uzima huo tu unaweza kuingia mahali popote na ukaheshimika. Endelea kusoma, mtu wa Mungu. Inasemaje?
Ikiwa tukiisha kuvikwa,
Ikiwa tukisha kuvikwa
hatutaonekana tu uchi,
hatutaonekana tu uchi.
Kwa sababu
Naomba nikutambulisha habari za uchi. Katika bustani ya Eden, Adamu alikuwa uchi, hakuvaa nguo.
Yoyote, lakini juu ya mwili wake kilikuweko kitu kinachokinga Adamu asizuliwe na hali ya hewa, Adamu asizuliwe na chakula cha aina yoyote.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Niliwahi kusema kanisani na nakwambia tena, ingawa najua naongea kitu kigumu, lakini nimekwambia injili ni injili. Injili iliyonibadilisha ina uwezo wa kukubadilisha hata kama haujaelewa. Unajua injili haikubadilishi tu kwa sababu umeelewa, inakubadilisha kwa sababu pia nyuma yake kuna nguvu kwa dalili za roho na za nguvu. Nisikilize, niliwahi kusema wanangu, kama utaenda Kyela au Dar es Salaam au Chunya ukanywa maji ya Chunya ukadhurika na ugonjwa, tatizo sio mazingira, tatizo ni Yesu uliye naye, tatizo ni Mungu uliye naye. Anamwambia Joshua, sikiliza maneno haya, jipe moyo, yashike na kuyatunza yote nikuagizayo hivi leo. Itakuwa kila mji utakao kanyaga, wewe ndio utakuwa na mamlaka juu ya mji huo. Mazingira ya mji huo wewe ndio utakayeyatawala, hayatakubadilisha wewe. Nakwambia maji yakikuzuru, tatizo sio maji. Kama wenyeji wa mji ule wanakunywa na hawazuriki, wewe ukanywa yakakuzuru, tatizo sio maji, tatizo ni aina ya wokovu ulio nao. Una wokovu wa Pentekosti badala ya kuwa na wokovu wa mtu wa nne. Una wokovu wa Assemblies of God badala ya kuwa mtu wa nne. Ukisha kuwa nao unavaa nguo ya kawaida kabisa, lakini nguo ambayo juu yake yuko mtu wa nne. Tukisha kuvikwa hatutaonekana uchi. Uchi unao neno hapa, Adamu alikuwa uchi toka mwanzo, lakini baada ya kula tunda akakuta upepo unampiga, anaanza kusikia vichomi. Upepo unampiga, anaanza kusikia mafua. Upepo unampiga, anaanza kusikia kisukari, mara tumbo linamuuma. Lakini toka mwanzo Adamu hakuvaa nguo, lakini alikuwa na kao litokalo juu, ambalo lile kao lilikuwa likimkinga na malaria ambayo inabadilishana badilishana. Akitoka mtoto anakuja baba, akitoka baba anakuja mama. Mara mafua yakiingia nyumba lazima wote muugue. Kisukari leo akichagua utakuta na mtoto wa miaka 18 naye ana kisukari. Pumu ndio usiseme. Nasema liko kao litokalo juu, ambalo kisha kuvikwa kao hilo hautaonekana uchi tena. Sio kila hali ya hewa itakupiga. Hali ya hewa hii ya Mbalizi ambayo wanaugua ugua, wewe utakatisha miaka na mikaka, unakwenda salama. Wao wanaputuka putuka kwaya, wewe unamwita mtu wa nne, unamwambia nakuhitaji katika maisha yangu. Huyo mtu wa nne hawezi akakuacha unachezewa hovyo na magonjwa. Huyo mtu wa nne hawezi akakuacha ukawa mwanadamu wa kawaida. Katikati ya wanawake wa Mbeya, katikati ya wanawake wenye waliosuka nywele, katikati ya wanawake waliojiremba, peke yako kuwaletea habari. Wakikuuliza mbona wewe hatukuoni kliniki za ajabu ajabu, unasema nimevikwa kao litokalo juu. Mbona wewe tunapopita kwenye maombezi haupiti kwenda kuombewa, unasema nimevikwa kao litokalo juu. Mbona wewe kwa manabii hatukuoni, unasema nimevikwa kao litokalo juu, ambalo tukisha kuvikwa tutaonekana tu uchi. Hakuna vitu vya hovyo hovyo vitapiga miili yetu ama vitapiga maisha yetu, kwa sababu tumevikwa kao litokalo juu, ambalo wengine wanalisubiri kwenda kuvikwa juu. Si utapishana nalo, mwambie jirani yako utapishana nalo,
Utapishana nalo,
utapishana nalo.
utapishana nalo.
Kao lile linakuja hapa kwa ibada za kutosha,
Kao lile linakuja hapa kwa ibada za kutosha,
kwa maombi ya kutosha,
kwa maombi ya kutosha,
kwa ibada za muda mrefu,
kwa ibada za muda mrefu
na kujifunza kwa muda mrefu,
na kujifunza kwa muda mrefu
na kuomba kwa muda mrefu,
na kuomba kwa muda mrefu.
Kila siku, liko kao litokalo juu,
Kila siku liko kao litokalo juu,
litakalokuja juu ya mwili wako.
litakalokuja Amen.
Huo uchi unaosemwa ni wepesi wa kuugua.
Ndio. Ndio.
Wepesi wa kuugua.
Ndio.
Unaugua kiwepesi. Na ndio maana nimesema dunia imebeba maaskofu wepesi, Imebeba wachungaji wepesi, Imebeba waimbaji wepesi, Homa kila inayokuja inawatikisa namna hii,
Wepesi. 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 Inawapeperusha kina Joni, kina Imani Joni.
natikisa namna Toka, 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 shetani, toka, toka. Unasemaje? Jamaa amka, Mama Flora, Mama Flora, naomba panado. Unasemaje? Mama Flora, Flora, Mama Flora. Nikuache nikushike.
Niache, sikuwa najijua.
Utarudia kusema toka toka kanisani?
Hapana, hapana.
Sasa nitapumzika.
Sasa nitakuwa moja moja.
Ngoja nikupige kalamu. Nimepona. Haleluya, tutaimba mbele za Bwana. Haleluya, tuta.
Ndio.
My dear sister, mimi na miaka 9 nasimamia kanisa.
Ndio.
Sijawahi kushinda hata siku moja kanisani.
Ndio.
Miaka 9 kwenye dunia hii mbovu.
Ndio.
Lakini nataka nikwambie tunalo kao lishukalo kutoka juu.
Ndio.
Injili hii ilipohubiriwa hata mimi ilinichanganya.
Ndio.
Hata mimi ilinichanganya. Hata hapa najua wengi tu mmeacha meno wazi. Ndio nini haya? Hiyo ndio injili iliyotubadilisha.
Ndio.
Na tuangalie unafurahiaje.
Ndio.
Tunaangalia uwezo ulioko nyuma yake.
Ndio.
Ina uwezo wa kukubadilisha hata wewe.
Ndio.
Haleluya.
Amen. Amen.
Malizia kusoma hapo, nasemaje?
Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii
Tulio katika maskani hii
twaugua tukilemewa,
twaugua tukilemewa. Hiyo ni Wakorintho wa pili sura 5. Twaugua tukilemewa, ndio.
Si kwamba twataka kuvuliwa,
Si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa,
bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti
Sikia statement hii, ili kitu kile kipatikanacho na mauti
Ndio
kimezwe na uzima.
kimezwe na uzima.
Ndio.
Magonjwa ambayo kwa sehemu kubwa mtu akifa wanauliza aliumwa, yamezwe na uzima.
Ndio.
Kansa ambayo mtu akiumwa wanasema aliumwa ugonjwa gani, imezwe na uzima.
Ndio.
Pumu ambayo unasema haina tiba, imezwe na uzima.
Ndio.
Vidonda vya tumbo ambavyo nakwambia unakula mara kwa mara vimezwe na uzima.
Ndio.
Uzima.
Ndio.
Nataka nikwambie, unisomea na Petro wa kwanza pia, Petro wa kwanza pale sura ya 3 mstari wa 13, maandiko na maneno ambayo yalituongoza katika kongamano lililopita. Nikawakusanya watu kutoka Chato, nikakusanya watu kutoka Musoma, nikakusanya watu kutoka Arusha, kutoka Singida, nikakusanya watu kutoka Kenya, isipokuwa wa Mbeya hapa hapo anasema tunamsubiri Mbarikiwa, akija Mbalizi ndio tutamsikia. Kwa taarifa yenu, muone mumenipromote au nimewasaidia. Nikiondoka mwaka huu, msubiri huenda miaka 2, 3, 5, sitaonekana tena kirahisi. Ni kwa sababu kuna watu wanatoka mbali watake ukweli huu, na ukweli unawasaidia. Usiku wa leo ingia YouTube, nitakuwa nimerusha ile picha yule mwanamke na lile gari lililoviringika mara 4, hata chupa ya chai haikupasuka, iliviringika mara 4.
Ndio. Ndio.
Mwanamke huyu kamanda aling'atwa na nyoka aina ya koboko, na yule nyoka akamviringa kwenye mkono, kwenye mguu.
Ndio.
Wapagani wakaja ili wamsaidie yule nyoka, kainua kichwa, wapagani wakakimbia. Walipomwangalia kwa muda Wakasema huyu atakufa sio muda mrefu. Nyoka alimng'ata saa 2 asubuhi, lakini mpaka saa 10 alfajiri usafiri amna.
Ndio.
Wakamwona bado anadunda.
Ndio, ndio.
Ilipofika saa 10 jioni hajafa, kwa sababu nyoka aina ya koboko akikung'ata ni dakika 10-20 umeshakwenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa sababu ndani yake liko kao lisokalo kutoka juu, nyoka alikata kao aling'ata, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 28 ya kwamba Paulo alipookota mzigo wa kuni, nyoka alitoka kwenye ule moto akauzonga zonga mkono wa Paulo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kasome kwanza mstari wa kwanza hadi wa 6. Hiyo sitaki nikusomee, lakini nakutajia na kukwambia habari za kao litokalo juu mbinguni, kuabudu ambako Mungu alilenga uabudu, alilenga uabudu ili uweze kuvaa kao litokalo juu mbinguni, ambalo kitu kile kipatikanacho na mauti kitamezwa na uzima. Huyu mwanamke, au nikwambie kwanza kisa cha Paulo alipotupa moto kwenye kuni kwenye moto, nyoka katoka kwenye ule moto. Biblia inaniambia katika mstari wa 4 wa 5 inasema ya kwamba nyoka alipokwenda kwenye mkono wa Paulo, sio kama walokole na maaskofu na mitume na manabii na wachungaji na waimba kwaya na washirika wa sasa. Nyoka hata akikugusa tu kwa mbali unaruka, toka toka toka. Lakini yuko mtu ambaye kao litokalo kutoka juu lilikuwa juu yake. Biblia inaniambia katika mstari wa 4 wa 5 Matendo 28 inasema ya kwamba yule nyoka akalewalewa kwenye mwili wa Paulo, akalewalewa kwenye mwili wa Paulo. Baadaye Paulo akamtupia yule nyoka kwenye moto, akaendelea kuota ule moto. Wale watu wakasema katika hali yoyote mtu huyu ataanguka na kufa ghafla. Maandiko matakatifu yanasema katika ule mstari wa 6 yanasema walipoangalia sana na kuona alimpati dhara lolote, wakasema bila shaka mtu huyu sio mwanadamu wa kawaida, huyu ni Mungu mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu juu ya Paulo lilikuweko kao lishukalo kutoka juu. Ndani ya mwanamke huyu, moja ya makamanda na magwiji ambayo imani zao zitahubiriwa hata Kristo ajapo, amesafiri miaka 3 toka Chimala kuja Mbeya kuabudu. Anakuja anasema nilisikia habari za kao lishukalo kutoka juu. Huyu mwanamke amepikia maaskofu wa kila namna, na alivyoondoka walitamani kunimeza, kwa sababu furaha yao ilikuwa kuona kuku anazochinja na kuwapikia, lakini alikuwa moyo umetanuka, magoti anashinda kukunja, mbavu zilivunjika. Hayo hayawahusu wao, wanachofurahia ni mafungu ya 10 na kuku anazopika. Nilipotoa DVD ya kazi yangu ikiisha, alipoisikiliza DVD ile akaona nyuma kuna kitabu kimeandikwa, bila maombi mengi utahangaika sana duniani. Akasoma kile kitabu akasema, nataka nije nijue kwa nini maandiko haya yameandikwa. Akafungua kile kitabu akasoma, akasoma. Siku ile ile akaingia kanisani, najua mtoto wa simba ni simba. Hata nyewe washamba mnaotusumbua, tunakwambia omba, nasema ndo nini? Huyu hakuwahi kuomba saa moja toka okoke, utaomba masaa. Akaingia akasema, Baba niko hapa, hata kama sijawahi kuomba niko hapa, hata kama sielewi kinachoendelea niko hapa, hata kama ninachofanya naona ni upuzi niko hapa, hata kama ninachofanya kanisani nilikotoka tulikuwa tufanye niko hapa, hata kama nilikotoka walisema uwe na imani tu niko hapa, hata kama nilikotoka walisema subiri kuombewa tu niko hapa, Baba sasa niko hapa. Akashangaa mguu alikuwa kunji, sasa anakunja. Akashangaa mbavu zilivunjika, sasa zimenyoka. Akashangaa moyo alikuwa anashinda hospitalini kila mwezi, sasa moyo uko sawa sawa, anapiga kazi usiku na mchana. Nyoka alipomng'ata alimwambia yule nyoka mfano wa Daudi alivyomwambia Sauli, akasema, Sauli mjumbe wako alikuwa akichunga kondoo, nikawa dubu alipokuja alimkamata na kumchana vipande viwili. Simba alipokuja alimkamata na kuchana vipande viwili. Hata Mfilisti huyu asiyetahiriwa naye atafanywa kama mmoja wa hao. Hata homa hii isiyotahiriwa nayo itafanywa mfano wa hao. Hata nyoka huyu asiyetahiriwa hata naye atafanywa mfano wa hao. Ni kweli ni nyoka amening'ata, lakini hana uwezo wa kufanya chochote kwenye mwili wangu. Wapagani walipoangalia akasema atakufa saa yoyote. Wakaona mpaka saa 10 still alive. Mpaka saa 10 anadunda, nyoka amemng'ata saa 2 mpaka saa 10 anadunda. Wakasema lakini ameshapata pikipiki, hafiki mbali huyu, hata tu asishuhudia, atashuhudia siku nyingine. Hafiki mbali huyu, atafia kwenye pikipiki. Kesho wakawahi waje wamuone, wakawahi waje wamuone, wakakuta mlango umefungwa. Ameshawahi kambini, ameshawahi na maadhimisha Jehova. Anasema, Baba, alama ya nyoka hii hapa, mguu bado una magamba yanayoonyesha nimeng'atwa na nyoka, lakini mimi tu kukuletea habari. Wakati wengine wamekufa na wamezikwa, mimi nakaa ulitokalo juu mbinguni kuleta habari. Mpaka leo tunaongea naye, yuko hapa. Kisa kingine, juzi juzi tulikwenda Vwawa kwa ajili ya mkutano. Mwanamke huyu huyu akachukua petroli akijua ni mafuta ya kupikia, akabandika sufuria tena, na wapagani walikuwa waliona, akabandika sufuria akajua ni maji, ni mafuta ya kupikia, kumbe ni mafuta ya jenereta, kwa sababu mahali pasipokuwa na umeme kama hapa au umeme ukiwepo, tunakuwa na mafuta kwenye dumu ili ukikatika, ikiwezekana tuweke kwenye gari au kwenye jenereta. Yeye haraka haraka akabeba mafuta akajua ni mafuta ya kupikia, kumbe amebeba ni petroli. Maji, sufuria imekauka vizuri, akamwaga yale mafuta ya petroli, moto ukalipuka. Mungu akamshika akasema, usikimbie, unaye mtu wa nne. Petroli ameishika mkononi, mafuta yanawaka kwenye sufuria, dumu la petroli analo mkononi na hajalifunga. Moto unashindwa kuja kwenye mkono wake, wala unashindwa kuja kwenye mwili wake. Moto wa petroli unawaka kwenye sufuria mpaka unazima wenyewe. Alipomaliza akasema, naona nimevikwa kao lishukalo toka juu, kwa sababu kwa kao hili hakuna uwezo wa kudhurika kirahisi. Unajua, tunakwambia Mungu anayeishi sio ushuhuda wa mwaka jana au wa mwaka juzi, ni kitu kinachoendelea mpaka sasa. Na ndio maana tukiwa mbele za Bwana hatuangalia mkwe, hatuangalii we kanisani kwenu mnasifuje wala mnaombaje. Daudi anasema mbele ya vijakazi hawa, mbele ya Mungu mimi nitazidi kuwa mdogo, lakini kwa vijakazi hawa watake wasitake wataniheshimu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Kaka kule mwanangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie liko kao lishukalo kutoka juu. Nisomee Petro wa kwanza sura 3 mstari wa 10. Maandiko matakatifu yanasemaje?
Kwa maana atakaye kupenda maisha
Kwa maana atakayeanzia kitabu twende kuanzia 10, twende, endelea hiyo, endelea. Kwa maana atakaye kupenda maisha
na kuona siku njema, auzuie ulimi wake asinene mabaya,
na kuona siku njema, auzuie ulimi wake asinene mabaya,
na midomo yake isiseme hila,
na midomo yake isiseme hila,
na aache mabaya,
na ache mabaya, atende mema.
atende mema.
Sikiliza kidogo hapa. Kwa maana atakaye kuiona siku njema, maandiko hayajasema aende kwa mtume na nabii akaombewe na kutakasiwa mwaka, kwamba huu mwaka 2019 ni mwaka wa baraka zako, huu mwaka 2019 ni mwaka wa kuchangamka, ni mwaka wa kunenepa. Hapana, atakaye siku njema, atakaye maisha. Unajua maisha katika Kumbukumbu 30, maandiko matakatifu yanasema mbele yako umewekewa njia mbili, njia ya uzima na baraka, laana na mauti. Chagua hivi leo njia unayoitaka. Nataka nikwambie kitu kimoja, my dear brother, nataka nikwambie kitu kimoja.
Moja, my dear sister, ya kwamba maisha utachagua wewe, uishi kwa baraka na uzima, uishi kwa magonjwa na vifo vya ovyo ovyo, utachagua wewe. Lakini ukiendelea katika ile Kumbukumbu 30, maandiko matakatifu yanasema ya kwamba kuchagua uzima, kutenda mema na yale Mungu anayokuagiza ndio kuchagua uzima.
Ndio.
Mwambie jirani yako, wewe umechagua nini?
Chagua nini?
Mwambie jirani yako, wewe umechagua nini?
Wewe umechagua nini?
Mwambie mchungaji amechagua uzima.
Mchungaji amechagua uzima.
Ndio maana hata waloge ni mzima,
Ndio maana hata waloge ni mzima,
hata waombe dua mbaya ni mzima,
hata waombe dua mbaya ni mzima,
hata waseme kikosi kazi kimekufa ni mzima,
hata waseme kikosi kazi kimekufa ni mzima,
hata waseme ni Freemason ni mzima.
hata waseme ni Freemason ni mzima.
Hebu muulize tena, wewe umechagua nini?
Wewe umechagua nini?
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unaweza kuchagua uzima na magonjwa, kuko kwenye mikono yako.
Ndio.
Unaweza ukachagua kimoja. Mwambie jirani yako, kama unaumwa
Kama unaumwaumwa
ndio ulichochagua.
ndio ulichochagua.
Kama magonjwa yanaingia na kutoka
Kama magonjwa yanaingia na kutoka
ndio ulichochagua.
ndio ulichochagua.
Hapo usipewe pole,
Hapo usipewe pole, pewa hongera,
pewa hongera, kwa sababu ndio ulichochagua.
kwa sababu ndio ulichochagua. Amen. Isibadilike neno.
Magonjwa ni majaribu, magonjwa ni majaribu, vidonda vya tumbo majaribu, kuharisha majaribu, homa majaribu, ndio ulichochagua.
Ndio, ndio, Ndio,
Mbele zako zimewekwa njia mbili, laana na mauti, baraka na uzima.
ndio, ndio,
Chagua hivi leo.
ndio,
Joshua anasema mimi na nyumba yangu nimechagua kumtumikia Bwana.
ndio.
Haleluya,
Amen, amen.
haleluya.
Amen, amen.
Si kwetu tunaumwauma, ndio mlichochagua.
Ndio, lisibadilike neno.
Umechagua sembulizi badala ya mzee wa siku, badala ya mtu wa nne.
Ndio, ndio, ndio.
Mimi shemasi, mimi shemasi, yani wasingenichagua ushemasi, ningemtafuta Mungu. Mimi kule ni askofu. Wewe tunaochagua uzima, uaskofu tunahesabu kuwa kama maji, uchungaji tunahesabu kuwa kama maji.
Ndio, isibadilike neno.
Wewe babake nini askofu? Mimi ni mchungaji, mimi ni mtume, mimi ni mwimbaji.
Ndio, ndio,
Pole, utaacha vitoto vikiwa yatima, utaacha vitoto havina mama wala baba.
ndio, ndio,
Unaanza ni majaribu.
ndio,
Kasome Ayubu 5 mstari wa 26 na 27.
ndio,
Maandiko matakatifu yanasema, narudia tena kutaja Ayubu 5 mstari wa 26 na 27.
ndio,
Maandiko matakatifu yanasema utafika kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda wa ngano ulivyo wakati wake.
ndio, ndio,
Mstari wa 27 inasema, tazama haya tumeyapeleleza, tumeyahakikisha, yashike yasikie ili upate mema.
ndio,
Mpendwa, wewe kuondoka ovyo ovyo hivyo mnavyoondoka sio mpango wa Mungu, wala sio majaribu, ni uchaguzi uliochagua.
ndio, ndio, ndio,
Ndio maana mimi hapa nahubiri na machozi yananitoka na jasho yananitoka, alafu mkienda mkifa mnaanza hadi kwenye misiba.
ndio,
Amekuja tu siku ya msiba akaondoka.
ndio,
Msiba wangu ndo hapa nakulilia.
ndio,
Ukinigomea hapa watakuzika marehemu wenzio.
ndio, ndio,
Mwenye hajagi kwenye misiba, mi msiba wangu ndio hapa. Haya machozi nayokutolea, hili jasho nalokutolea, huu ndo msiba.
ndio,
Ukisikia haya, kazi ya injili ni kuepusha misiba. Umesikia maandiko tuliyosoma pale mwanzo yamesema kile Endelea kusoma. Anasemaje maandiko?
Atafute amani, aifuate sana, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao,
Atafute amani, aifuate sana, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao,
bali uso wa Bwana
bali uso wa Bwana
ni juu ya watenda mabaya.
ni juu ya watenda mabaya.
Naye ni nani atakayewadhuru?
Sikia mstari wa 13 huu inasemaje?
Naye ni nani atakayewadhuru?
Naye ni nani? Nacho ni nini? Naye ana mpango gani? Naye ni nani atakaye wazuru? Ikiwaje?
Mkiwa wenye juhudi katika mema,
Mkiwa wenye juhudi, nacho ni nini kitakacho wadhuru? Ni magonjwa gani yatakayo wadhuru? Ni ajali gani itakayo wadhuru? Ukiwa na juhudi katika kutenda mema.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Hayo ni maandiko, hayo ni maandiko, ni maandiko. Ukiabudu sawa sawa, hayo yatakutokea, hayo yatakutokea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwanamke yule alisikiliza kwenye YouTube, alisikiliza tukatoa statement hiyo, akaja kwenye mkutano.
Ndio. Ndio.
Baidia gari limeviringika juzi, Jumanne si Jumatatu, limeviringika mara 4.
Ndio.
Zile picha na ushuhuda wake utasikia kwa mnaotembelea kwenye mitandao.
Ndio.
Search Mbarikiwa Mwakipesile usiku wa leo au kesho utakutana naye.
Ndio.
Ushuhuda wake na maneno yake yanazungumzwa.
Ndio.
Limeviringika mara 4. Kulikuwa na uji wa chai, uji wa mtoto huko kwenye chupa, gari limeviringika, vioo vya mbele, vioo vya kulia, vioo vya kushoto, boneti vyote vimebonyeka, lakini yeye tu kutoka kuleta habari. Anasema hakuna hata kioo cha gari kilichojeruhi mwili wake, hakuna hata choo au chuma kilichomchana popote. Akasema, mchungaji, nimehakikisha mwenyewe. Unajua Mungu akikuona ni mbishi, kama tu unahudhuria ibada fulani za washindi, akikuona ni mbishi ataruhusu jambo fulani baya juu ya mwili wako ili aweze kukuonyesha kwamba kuna mwili umevikwa. Unajua hata tunavyoendelea na mkutano ule, kuna watu waliugua vichwa, sijui wakuugua vichwa, akasema hiki kichwa sijawahi kusikia. Nikaambia hicho kichwa Mungu amekiruhusu ili aweze kukujulisha kwamba kuna kao litokalo juu linaloweza kushughulikia kitu chochote kinachoweza kujiinua kinyume chako. Wengi wakashangaa, hajui kichwa kilikoondokea. Unajua zamani fulani ilikuwa jua likikupiga kuna kichwa fulani kinauma, na kile kichwa mpaka uende ukalale, ukilala ndo kile kichwa kinaondoka. Lakini sio hivi sasa, tukiwa na kao lishukalo kutoka juu, kikikukuta unatembea kinaondoka, unatembea. Kikikukuta umelala kinaondoka, umelala. Kikisema mimi nitakaa hapa, unamwambia utakaa kwa mtu yupi? Kuna mbarikiwa wa zamani na kuna mbarikiwa wa sasa. Mbarikiwa wa sasa kama ilivyoandikwa katika Wakorintho wa kwanza 15 ya kwamba Adamu wa kwanza atoka mavumbini, lakini Adamu wa mwisho atoka juu. Wa kwanza alishindwa, wa mwisho yu juu ya yote. Wa mwisho hawezi kukaliwa na chochote. Ugonjwa wote ukija kwenye mwili huo tunauuliza, utakaa kwa mbarikiwa yupi? Nikuulize, kuna mbarikiwa wawili, yuko mbarikiwa wa zamani, yuko mbarikiwa wa sasa. Mbarikiwa wa sasa ni Adamu, anatoka juu, hana laana yoyote ya Adamu wa zamani. Hakuna kansa wala magonjwa wala kichwa kuma kitakaa kwenye mwili wake, kwa sababu yeye yu juu ya yote. Ni mbarikiwa shukaye toka juu, liwe kao litokalo juu kwa Baba. Unakuta ugonjwa wenyewe unajipelelani. Wewe ugonjwa ukikukuta, safari za chooni zinazidi kwenda kujipererani. Wenzio ugonjwa ukitukuta, ugonjwa wenyewe unakimbia kujipererani. Ugonjwa unakimbia kujipererani. Kabla hujaendelea kusoma hapo, naomba unisomee Mithali 11 mstari wa 8.
Ndio.
Mithali 11 mstari wa 8.
Ndio.
Weze kuwajulisha wanadamu Sababu na maana ya kuabudu. Na ndio maana hata ukisema siwaelewi hawa, sio lazima tuelewe.
Ndio.
Umechagua magonjwa, umechagua kisukari, umechagua pumu.
Ndio.
Unajua kila mtu na uchaguzi wake.
Ndio.
Hata kwenye uchaguzi unakuta mwingine anachagua CCM, mwingine Chadema, mwingine UDP, mwingine CUF.
Ndio.
Ni uchaguzi wako.
Ndio.
Umechagua magonjwa na ndio maana hautuelewi.
Ndio.
Lakini tuliochagua uzima tunaelewana. Biblia inasema mtu wa rohoni haeleweki kwa mtu wa kawaida.
Ndio. Ndio.
Wewe umeshachagua magonjwa kwenye dini yako, anakuambia ni majaribu, ni wadudu fulani ambao kila mkiingia leo mzee wa kanisa hospitalini, leo mchungaji hospitalini, leo sijui shemasi hospitalini. Haya ni majaribu, ni maisha ya kawaida. Mpenda, tuko watu tuna miaka zaidi ya 3, watu zaidi ya 100 hujaona mgonjwa amelazwa hospitalini.
Ndio.
Nina miaka 10 ya kulea kanisa, 9 mpaka sasa.
Ndio.
Usikie mambo mengine, sema hey, hawa hawafi. Tunaweza kufa lakini sio rahisi, na ndio maana akipa kikosi kazi mmoja, magari yatasimama kutembea njiani, yatashangaa wamekufa na hawa, kwa sababu najua sio rahisi kufa. Come on, ni kwa sababu yuko mtu wa nne. Kingu ninachotaka kukwambia hapa, tuna miaka 9 ya kanisa toka tuanze mpaka sasa, watu zaidi ya 50 hatujawahi kuzika mtu ambaye amemaanisha pale kanisani. Ukifuatilia title zangu na mahubiri yangu, nasema mimi sio mchungaji wa kuzika, mimi ni mchungaji wa kutengua hukumu ya mauti. Injili kazi yake ni kutengua hukumu ya mauti. Mimi sio fundi wa kuzika, na ndio maana sio rahisi pale kufa.
Ndio.
Kuna title moja nimemwona mtu wa Mungu hapa alirekodi moja ya mahubiri ambayo aliyarekodi kwa sura nzuri mpaka leo yanabadili wengi. Mtu wa Shizuvi, Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Aliyarekodi huyo ndo aliyerekodi mahubiri yale mnayosikilizaga ya Shizuvi huyo. Ndio, hebu nyosha mkono akuone mtu wa Mungu, akuone, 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 akuone. Huyo ndio aliyerekodi mahubiri ya Shizuvi, alikuwa Shizuvi yule. Sijajua sasa hivi yuko wapi. Lakini bila shaka ananiona mbarikiwa ni yule yule aliyechagua uzima, aliyechagua baraka, aliyechagua fungu la ushindi. Mbarikiwa ambaye hata ukisikiliza mahubiri yale ni mahubiri ambayo ninaongea kwa habari ya kutokufa kirahisi, kutokuugua kirahisi. Watu zaidi ya 50 miaka 9 hatujawahi kuzika mtu. Unasemaje? Maisha ni uchaguzi.
Ndio.
Hey, sisi mbona kwetu alikufaga hata shemasi, ndio mlikochagua.
Uko
Sisi kwetu kufa ni kawaida. Tuko 20 tu, kila baada ya miaka 2 tumezika.
kawaida.
Ndio mlichochagua.
Ndio.
Mmechagua Pentecost badala ya mtu wa nne.
Ndio.
Mmechagua Assemblies badala ya mtu wa nne.
Ndio.
Mmechagua kwaya na viduku badala ya mtu wa nne.
Ndio.
Mmechagua stepu za kwenda mbele na kurudi nyuma badala ya mtu wa nne.
Ndio.
Mmechagua umaarufu badala ya mtu wa nne.
Ndio.
Na ndio maana hata umaarufu wenyewe hampati. Tusiotaka umaarufu ndio tunatembea na umaarufu.
Ndio.
Ndiyo mnashughulika tuna umaarufu. Tukarekodi. Nilihubiri haya hata nilipokuwa Shizuvi. Kwenye maombi ya mwezi mkapatikana wiki nzima. Lakini mazoezi ya kurekodi hata mpaka saa 4 usiku.
Ndio.
Jamani tukatekaje?
Isibadilike neno.
Yaani ukataka unaonyesha mimeno yenyewe hata kusugua hujasugua.
Ndio. Isibadilike neno.
Tabasamu ya kweli sio ya kutengeneza.
Ndio.
Tabasamu ya kweli ni ile itokayo ndani.
Ndio.
Tabasamu ya mtu wa nne.
Ndio.
Step ya kweli sio step ya kujifunza.
Ndio.
Step ya kweli ni step ya mtu wa nne, ambayo Daudi alicheza step ya mtu wa nne.
Ndio. Ndio. Ndio.
Step ya mtu wa nne haina mpangilio, haina mpangilio wala haina yenyewe tu ni mtu wa nne anayeiweka ile step.
Ndio. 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 Ndio.
Haina mazoezi mtu wa nne.
Ndio.
Step ya mtu wa nne haina mazoezi.
Ndio.
Lakini kila anayetazama anasema mwe hata kawimbo kamenoga.
Ndio.
Nyimbo yenu toka mrekodi albamu ya kwanza mliuziana wenyewe. Na umaarufu mlikuwa mnautaka, yani hii tutauza mpaka Dar es Salaam Mwanza. Mliuziana wenyewe na misidi mlioburuza haikuisha.
Ndio.
Mliuziana wenyewe. Kwa sababu badala mtu wa nne afanye kazi, nyewe mna mistepu. Unaelewa mistepu hii? Mistep hii. Kuna mistepu ya aina mbili. Kuna moja mnafanya pia.
Isibadilike neno.
Kuna lingine mnafanyaje? Tafsiri ya ile mistepu ile, manake ile hivi, ile hivi.
Maanake nitakubana kisawasa, nitakubana kisawasa, tukitoka humu nitakubana kisawa, tukitoka humu nitakubana wewe dada nitakubana kisa, wewe kaka nitakubana kisa, wewe binti nitakubana, mke wa mtu nitakubana, mume wa mtu nitakubana, wewe mwanafunzi nitakubana kisawa.
Huko ananyoa panga. Ndio maana amenyoa madenge, isibadilike neno.
Ndio tafsiri ya mistepu hiyo.
Ndio.
Angalia lolote limba kwaya hapa, lazima linabanana sawa sawa na mtu.
Ndio.
Angalia hilo binti, hilo kaka, hilo ni mama.
Huyo
Zamani kwaya kuu walikuwa naimba kwa ustaarabu. Na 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 na. Maana nyimbo zao zinasema ni wazinzi watupu tulio hapa na walevi tumekusanyika hapa, tuwaze tena jinsi ya kuzini.
isibadilike neno.
Zamani ilikuwa tu kwa mbali ndio unaona hawa wakitoka hapa wanaenda kubanana mahali.
Ndio.
Sasa hivi hakuna cha kwaya kuu, hakuna cha mama mke wa mtu. Sasa hivi step ni wazi wazi, tukitoka hapa toka hapa, wewe mke wa mtu, wewe mume wa mtu,
Takubana, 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 takubana. Isibadilike neno.
Wasipocheza hiyo nyingine hii, maana nitakubana mfululizo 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 mpaka upate ukimwi, mfululizo mfululizo mpaka upate mimba, mfululizo mfululizo mpaka uchanganyikiwe.
Isibadilike neno. Ndio.
Haijalishi ni misembulizi, mimba kwaya ni mizinzi.
Ndio.
Haijalishi ni mipentekosti, mimba kwaya ni mizinzi.
Ndio.
Kwa sababu Bwana wenu hakuwa na kwaya yoyote pale Getsemani wala pale mlimani, hakufanya mazoezi yoyote ya kwaya, lakini alifanya mazoezi ya kuomba na kumwita mzee wa siku.
Ndio. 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 Ndio.
Kama ni kuimba, nyimbo zilitokea pale pale wanavyoimba wanapojitokeza kwa ajili ya ufalme wa Bwana.
Ndio.
Nyie ni mazoezi ya kwaya wiki nzima, naenda kurekodi. Alwena.